Maumivu yawafikia wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa. Vita vinavyoendelea nchini Sudan vimesababisha athari kubwa kwa raia wa nchi hiyo. Habari za wakati huu mtazamaji wa UoI Digital. Karibu ungane nami katika nusu saa ya habari iliyosheheni habari kemkem, zikiwemo habari za kitaifa, kimataifa, biashara na uchumi pamoja na burudani na michezo. Utakuwa nami Zaituni Mustafa, karibu. Kitivo cha ushauri nasihi Chuo Kikuu cha Iringa kimeendesha semina ya mahusiano bila maumivu yenye lengo la kuwawezesha watu kutatua changamoto mbalimbali katika mahusiano. Karimu Yasini ana undani wa taarifa hii.
Watu wengi wamekuwa wakipitia changamoto nyingi sana katika mahusiano, hususan mahusiano ya kimapenzi. Na katika kundi hili, vijana ndio kundi kubwa ambalo limekuwa likipitia changamoto mbalimbali katika mahusiano yao ya kimapenzi. Kitivo cha saikolojia na mahusiano Chuo Kikuu cha Iringa kimeandaa semina ambayo ilikuwa na lengo la kutoa njia za namna gani ya kuishi katika mahusiano pasina maumivu.
Mahusiano ya kifamilia, aidha mahusiano ya kikazi, unapaswa kuyalinda kwa nguvu zako zote ili yaweze kudumu na kuleta faida.
Mtu anayekupa upendo, kitu pekee unachoweza kumlipa ni kumpenda back, si ndio? If love is being released, you should give love back. Ndio kitu pekee unaweza ukamlipa mtu anayekupenda.
Sanjari na hayo, baadhi ya wanafunzi ambao wamehudhuria semina hiyo ya mahusiano bila maumivu wamekuwa na haya ya kusema.
Nimejifunza vingi ikiwemo ni mojawapo njia ya kuweza kujikinga na athari ambazo zinazojitokeza katika mahusiano, kwa sababu kitu kama mahusiano ni kitu ambacho kinakuwa kina faida na hasara, lakini tumeona pia faida zake ni zipi na hasara zake ni zipi. Kilichonifundisha mimi zaidi kwamba okay, zile hasara zinazotokea kuna njia ya kuweza kuepukana nazo ili isiweze kukuumiza.
Ni katika ukumbi huu wa Science Block ambapo semina ya mahusiano bila maumivu imemalizika, ambapo tumepata elimu mbalimbali kuhusu namna gani ya kuishi na mahusiano bila maumivu. Nikiripoti kutoka eneo hili la Science Block, mimi ni Karimu Yasin, UoI Digital.
Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wameaswa kuwa na huruma pamoja na moyo wa msamaha kwa watu wa makundi tofauti tofauti kama yatima, wagonjwa, wajane na watu wasiojiweza. Tuungane naye Asifiwe Job kwa taarifa hii.
Ameyasema hayo Mchungaji Regina Kibasa katika ibada iliyofanyika Jumatatu kwenye ukumbi wa Multipurpose chuoni humo. Amesema huruma ni kujali utu au maisha ya mtu mwingine anapopata changamoto. Thamani ya mtu hailinganishwi na kitu chochote.
Huruma ni kitendo cha kuonyesha kusamehe, kusaidia, kujali kwa mtu ambaye anaonekana anahitaji msaada huo. Huruma ni kitendo cha kusamehe. Kila mmoja ana mtu wa kumsamehe, kwa sababu kila mmoja hapa amekosewa, si ndio? Sasa Yesu anaposema iweni na huruma, manake iweni watu wa kusamehe, iweni watu wa kusaidia, iweni watu wa kujali kwa mtu ambaye anaonekana anahitaji msaada, hata kama yeye hajasema.
Dini amesema kwamba wanafunzi wapo watu tuna huruma, kuna watu wana shida, wana changamoto. Ukiona mwenzako ana changamoto, inabidi umuonee huruma na kumsaidia.
Gani tunaweza kuwa na matendo ya huruma. Hasa tumejifunza sisi wanafunzi ni namna gani ya kuwahurumia wenzetu.
Na hivi ndivyo ibada ilivyotamatika kutoka kwa mtumishi wa Mungu Regina Kibasa, ambaye amesisitiza kuhusu watu kuwa na matendo ya huruma na kutoa msamaha kwa watu wanaowakosea. Nikiripoti kutoka Multipurpose Hall, mimi ni Asifiwe Job wa UoI Digital.
Na sasa tuelekee katika habari za kimataifa zitakazoletwa kwako na Jennifer Mwidete.
Taarifa za upelelezi nchini Sudan zimeonyesha kuwa vita inayoendelea nchini humo imesababisha athari kubwa kwa raia, ikiwemo ukosefu wa chakula na unyanyasaji wa kingono dhidi ya wanawake. Vita hiyo imewalazimu raia nchini humo kuhama makazi yao na kwenda sehemu salama nje ya nchi ya Sudan ili kunusuru usalama wao. Hata hivyo, vita imekuwa ikiendelea kati ya jeshi la Sudan linaloongozwa na Jenerali Abdel Fattah al-Burhan dhidi ya jeshi la wanamgambo RSF chini ya kiongozi wake Mohamed Hamdan Daglo. Na kwingineko, kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un ameituhumu nchi ya Marekani kwa kuongeza mivutano na uchochezi, akisema nchi yake haijapata kukabiliwa na hatari ya kufikia vita ya kutumia nyuklia kama hivi sasa. Katika hotuba yake kwenye maonesho ya kijeshi mjini Pyongyang, kiongozi huyo ametoa wito wa kutengenezwa na kuimarisha silaha za nyuklia kufikia kiwango cha kisasa na kuapa kuwa ataendeleza ulinzi na kuimarisha nafasi yake katika ulinzi wa nchi yake. Marekani imekuwa ikiangazia tu sera za uvamizi na uhasama dhidi ya nchi ya Korea Kaskazini.
Asante sana Jennifer Mwidete kwa kutuletea habari za kimataifa. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka UoI Digital. Kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwake Celia Kombe.
Mtazamaji wa UoI Digital, tumekutana tena kwenye kipengele cha msamiati wa leo, na msamiati wa leo ni kisangati. Je, unafahamu kuhusu neno kisangati? Tukaungane na baadhi ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, wanaelewa nini kuhusu msamiati kisangati?
Juma anapenda kisangati hasa wakati tunaenda kuangalia mechi za kimataifa.
Michael ni anapenda sana Kisangati akienda kwa ndugu zao kwa wakati wa likizo kuwatembelea.
Hao ni baadhi ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa walikuwa wakijaribu kutunga sentensi kwa kutumia msamiati wa kisangati, ukiwa na maana ya ni mtu anayependa kutumia vitu vya wenzake kuliko vitu vyake. Napenda kukuacha na sentensi inayosema Juma anapenda sana kisangati. UoI Digital, tuhabarike kidigitali.
Naam, na hiyo ndiyo maana halisi ya msamiati kisangati. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, ni kushukuru kwa kuandamana nasi. Tukutane kesho panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Ulikuwa nami Zaituni Mustafa, nikutakie jioni njema. Asante na kwaheri.